Haramu likiathiri pakubwa kaunti ya Kirinyaga, bunge la kaunti hiyo limeahidi kubuni miswada itakayozuia biashara ya pombe haramu mbali na kuweka adhabu kali kwa wanaoendesha biashara hiyo. Bunge hilo limekata kauli hii wakati wa kurejea vikao vyake baada ya likizo.
Baada ya kurejea bungeni kutoka likizo, wakilishi kaunti ya Kirinyaga walishiriki katika sala wakiahidi kuidhinisha mswada inayolenga kuboresha maisha ya wakazi waliowapa nafasi za kuhudumu. Mojawapo ya mswada muhimu ambayo wameahidi kutilia mkazo ni ule wa kudhibiti pombe unaolenga kurahisisha uzalishaji, usambazaji na unywaji wa vileo. Akizungumza baada ya maombi, naibu spika Jinaro Jamumwa amesema kuwa mswada huo utasomwa kwa mara pili kisha kupitishwa kuwa sheria zitakazochangia pakubwa kudhibiti biashara ya pombe haramu.
We are now in the process of processing the alcohol control bill, which is before the House, is awaiting now the second reading. This bill particularly is meant now to look at how we are going to treat all those outlets and customers to those outlets in matters to do with alcohol and also substance abuse. And we are almost doing it. It's a very important bill. And once we do it, we shall be having some controls in the bill that the county government of Kirinyaga will be putting in place to make sure illicit brews are not produced or manufactured in our county.
Ameongeza kuwa sheria hizo zitahakikisha maduka yote ya vileo karibu na shule hayatapewa leseni na kutaka maduka yote yawe umbali wa mita 300 kutoka taasisi za masomo.
Also, it is giving our education institutions good lease of life, because we have decided now we shall not license, the county government will not license any alcohol outlet which is near learning institutions, and we are categorically saying it should be 300 meters away from such institution.
Vilevile, Padri Martin Wachira alitoa changamoto kwa viongozi kuwajibika na kuhakikisha wanatekeleza ahadi zao za kampeni kwa wananchi na pia kuwataka kuzungumza kwa sauti moja na kukomesha mikwaruzano.
And we pray that in the assembly that we have peace, and when our leaders come congregating in this building, that they may focus on what is so important, that they were elected by leaders through God, or they were elected by God through other people, so that they may be there to work and especially execute the duties they were entrusted by the people of Kirinyaga.
George Kayesi, Runinga ya Look Up.
Na tusonge mbele ambapo Kenya na taifa